Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Na kusalimu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Wekeza Tanzania. Tujionee yanayowekezwa nchini Tanzania katika sekta mbalimbali na katika maeneo mbalimbali. Nimesafiri kilomita 120 kutoka Mpanda, mji wa Mpanda, kuja mpaka eneo lilipo bandari ya Karema mkoani Katavi. Bandari hii ndiyo bandari ya kisasa ukizungumzia maziwa makuu yote tulionayo hapa nchini. Tunazungumzia ziwa Victoria, tunazungumzia ziwa Nyasa, tunazungumzia ziwa Tanganyika. Bandari ya Karema ndiyo bandari ya kisasa zaidi. Hivi karibuni bandari hii imefanyiwa uwekezaji mkubwa, tunazungumzia bilioni 47.67 na tayari bandari hii imeshaanza kufanya kazi. Wekeza Tanzania tumekuja site, tunataka kujionea thamani ya uwekezaji. Je, huu kisasa ambayo ndio bandari ya kisasa na kubwa zaidi katika ukanda huu wa maziwa makuu ipo kwa macho? Zile bilioni 47.97 zilizowekwa ni kweli ndio uhalisia? Ndio lengo la Wekeza Tanzania, na wewe mwenyewe ujionee, mtazamaji wa TBC1. Mimi ni Vumilia Mwasha nikiongozwa na Neligwa Muggitu, lakini tukiwezeshwa vilivyo na Azania Bank ambayo leo imetufanya tumefika hapa Karema. Tukiwa hapa Karema, mtazamaji wa TBC1, tunazungumza na mkuu wa bandari hii Angetile Mwansasu. Mwansasu, nimepatia?
Umepatia.
Nimepatia kabisa.
Umepatia kabisa.
Hebu niambie kwa hapa Karema, tumepakana na bandari ipi na ipi ya DRC?
Tumepakana na bandari ya Moba ambayo ina umbali wa toka hapa mpaka bandari ya Moba ni kilomita 298. Bandari nyingine ni bandari ya Kalemie ambayo iko umbali wa kilomita 338.
Hii Kalemie inafahamika sana kwa sababu inaonekana kama Karema ikazaa Kalemie. Ni kitu kimoja kinafanana, kina uelekeo haya majina.
Kuna uelekeo, na mimi nimejaribu kudadisi kwamba maana uhusiano wa Kalemie na Karema, nikaambia Karema imetokana na Kalemie na maana yake ni mateso. Kwa tafasiri niliyopewa na wenyeji kidogo.
Jina baya kidogo kwamba hapa kuna mateso.
Inawezekana katika asili yake labda huko ilivyoanza neno labda ilikuwa ndio asili yake, lakini ndio tafasiri niliyopewa. Ujenzi wa bandari ya Karema ilianza 2019 na likamilika 2022 mwezi wa 8. Tarehe 1 mwezi wa 9 2022 ikaanza rasmi kufanya kazi. Kwa hiyo hapa nasema ina mwaka mmoja kana na miezi 6 au 7 toka bandari ya Karema ianze kufanya kazi.
Mwaka mmoja na miezi 7.
Miezi 7.
Hebu tupe mrejesho wa uwekezaji wetu. Vipi mizigo imeanza kuongezeka kuja?
Juhudi zipo za kuitangaza bandari ya Karema katika mikoa ya kanda ziwa Tanganyika, bandari makao makuu na bandari Kigoma kupitia meneja ya bandari ziwa Tanganyika. Tumetangaza vya kutosha, na vile vile katika nchi zetu jirani Kongo, Zambia na Burundi tumetangaza vya kutosha, lakini tuna changamoto moja kubwa kwamba kwa nini hatupati mizigo? Kwa sababu bahati mbaya au nzuri, lakini kwamba barabara ya kuilisha bandari, kwa sababu bandari inategemea mizigo itoke kwenye maji ingie nchi kavu isafiri kwa barabara, au itoke nchi kavu ingie kwenye maji lakini isafiri kwa barabara, lakini barabara ilikuwa bado haijajengwa. Lakini kwa bahati nzuri au serikali yetu mpaka taarifa nilizonazo ni kwamba taratibu zote za manunuzi katika ujenzi wa barabara ya lami zimekamilika, lakini ujenzi karibia utaanza.
Kwa kilichobakia ni kuanza kwa ujenzi tu wa hii barabara.
Na taarifa nilizonazo ni kwamba wako katika mobilization period, kwamba kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 wana mobilize, kwa maana kwamba equipment na camp construction kwa ajili ya kuanza project hiyo.
Habari njema sana. Hebu sasa turudi kwenye uwekezaji wetu. Zile bilioni 47.97 ni nini na nini? Mimi nimeshakuwa mtaalamu, naona gati refu kutoka kule mpaka hapa.
Na kweli mtangazaji, kama unavyoona bandari yetu ya Karema ni bandari ya kisasa kabisa, inapendeza, inavutia na ina vigezo vyote vya kuitwa bandari ya kisasa. Na hakika hiyo pesa uliyosema tunaiona value for money, tunaona kabisa kwamba pesa imetumika inavyotakiwa.
Kwanza ukiona bandari ya Karema nadhani ina kitu ambacho bandari zingine au sehemu zingine hutakiona.
Ni kweli.
Ndio.
Hilo nakubaliana na wewe.
Yes. Kwa mfano umeona mtambo wa kuchakata maji machafu pale. Ule ni mtambo wa kisasa kabisa ambao hata mimi nimekuja kushuhudia Karema, sehemu zingine siwahi kuona. Kwa ule mtambo wa kisasa ule ni kwamba maji ambayo yametumika katika bandari ya Karema lazima tuyachakate kwanza yawe masafi. Masafi kwa maana kwamba tunapotupa ziwani tunalinda maji ya ziwa yawe salama, yani yawe masafi, yaendelee kuwa masafi, na vile vile viumbe ambavyo viko katika ziwa visizulike na maji machafu. Ndio maana kuweka ule mtambo ule wa kuchakata
Kwa hiyo uwekezaji uliozingatia mazingira.
umezingatia mazingira.
Ehe, tupe component nyingine za uwekezaji.
Component nyingine tumeona mizani ya kisasa kabisa pale, na ile mizani imeungwa na mfumo kabisa, mfumo wa operations wa kibandari. Sio kwamba upo tu pale, hapana. Yaani kila operation unayoifanya pale inaingia katika mfumo wa bandari.
Na ina uwezo wa kupima kiasi gani?
Ina uwezo wa kupima tani 100 kwa wakati mmoja. Na iko katika mfumo wa kibandari. Kwa hiyo kidigitali kwa maana nyingine kwamba ni ukitoka hapo unaenda tena unaona jengo la utawala, unaona substation na generator, standby generator ambayo ina uwezo wa kVA 550.
Kidigitali.
Ni generator kubwa kabisa. Hata tunajipanga kwamba tutakapoanza operations, hata umeme tukipata hitilafu kidogo hautatetereka, kwa sababu tutakuwa na generator nzuri ya kuweza kukava tatizo la umeme.
Hapo hapo kwenye operation.
Ndio.
Vipi operation imewezeshwa kwa saa 24?
Imewezeshwa kabisa. Kama unavyoona hapa mbele yetu tuna yadi kubwa kabisa ya ukubwa wa square mita za mraba 22,500 na ina uwezo wa kutunza makasha, ukienda 3 high makasha 3,000, ukienda 6 high unaweza kutunza makasha 6,000 wakati mmoja. Na tunapoongelea makasha 6,000 sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kwa maana pesa inaingia katika taasisi na serikali, kwa maana uwekezaji huu.
Kwa maana ya uwekezaji huu uliofanyika.
Sasa ili bandari iweze kufanya kazi, umeona bango pale nje wakati mnaingia limeandikwa 7, limeandikwa 24 soko 27 soko 365. Maana yake ni kwamba bandari hii inafanya kazi masaa 24 kwa siku, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka. Kwa maana haitaweza kupumzika, na ndio maana unaona miundombinu yetu iko tayari kabisa kwamba tutakapopata barabara ya lami tuna uwezo wa kufanya kazi za bandari kwa masaa 24 bila kupumzika, bila matatizo yote. Miundombinu iko tayari kama mnavyoona taa ziko hapo.
Komponenti nyingine?
Komponenti nyingine tunaona tuna matanki ya maji. Matanki ya maji yapo manne. Tanki moja na lita milioni 1, la pili milioni 1, la tatu 600,000, la nne 600,000. Kwa hiyo tuna matanki, tuna reserve ya maji 3,200,000. Kwa nini tumeweka maji yote hayo? Mtu anaweza kujiuliza kwa nini milioni 3, lita 3,200,000? Milioni 2 ni kwa ajili ya kupambana na moto, kwamba shughuli za bandari wa mara nyingi zina uhusiano mkubwa wa karibu na moto. Kwa lazima tuna maji ya kutosha kupambana na moto itakapotokea au viashiria vya moto kuviondoa kwa wakati, maji lazima yawe ya kutosha. 1,200,000 ni kwa ajili ya shughuli tu za kawaida, kunawa, kuosha vyombo, kwa maana vyombo na maana mitambo, ndio maana nasema vyombo, equipment, ndio hizo 1,200,000. Vile vile tuna karakana yetu pale ya kisasa kabisa. Sasa hivi tuna mitambo mitatu. Mtambo mmoja una uwezo wa kubeba shehena ya tani 25, mwingine tani 5 na mdogo kabisa tani 3. Kwa mpaka sasa hivi bado shehena ikifika hapa mitambo yetu ipo ya kufanya kazi.
Ya kufanya hiyo kazi.
Japokuwa bandari barabara lami bado haijafika, haijajengwa, lakini bado kuna shehena ambazo tunapata shehena ndogo ndogo kwa kutumia mitambo yetu, iko tayari kuhudumia. Shehena ambayo inaenda katika nchi jirani zaidi ni mchele, unga na mahindi. Mizigo ambayo inatoka kuingia toka nchi jirani kuingia katika bandari ya Karema ni chuma chakavu toka DRC.
Okay. Na ni kwa Moba zaidi au ni kwa Kalemie zaidi?
Zaidi Moba.
Na zaidi Moba.
Chuma chakavu ni Moba. Ya kutoka Kalemie.
Na biashara nyingi unaofanya ni ya Kalemie au Moba?
Mizigo ambayo inatoka hapa mara nyingi inaenda Kalemie. Ndio. Lakini Moba ni mara chache inaenda, lakini sio mara nyingi sana. Ila Kalemie ndio tunapata mizigo mara nyingi sana.
Kwa hizi boti, local boats, hizi boti za kawaida hizi za mbao ambazo zina uwezo wa kubeba tani 80, tani 90 za mchele au unga, inatokeaga inaenda Kalemie.
Twende kwenye jengo la abiria.
Component nyingine ni jengo la abiria. Tuna jengo kabisa la kisasa kabisa, jengo la abiria kama ulivyoona. Kuna ofisi za watu wote muhimu ambao wanatakiwa katika jengo la mipaka. Kwa maana kwamba katika mipaka yote ninavyojua utakuta watu aina tatu ambao ni muhimu.
Tufundishe leo.
Mtu wa afya, kwa ajili ya kupima wanaoingia wanaotoka kama viashiria vya magonjwa ambukizi, lazima apimwe. Utamkuta mtu wa uhamiaji kuangalia kama je una uhalali wa kutoka au kuingia, kutoka kwenda Tanzania au kutoka kuingia Tanzania, una uhalali kwa maana una passport au temporary pass, lazima mtu awepo athibitishe, na wapo tayari. Mtu wa nne, mtu wa tatu ni mtu wa security. Huyu mtu ana vitendea kazi vyake, tumeona skana pale ipo. Tuna walk through metal detector ambayo ukipita pale inapiga kelele, na begi vile vile mzigo wako lazima upitishe kwenye skana ili tuweze kujua kuna nini kwenye begi lako. Kwa hiyo ni jengo ambalo la kisasa kabisa, lina jiko, yani kwamba msafiri pale aweze kupata kinywaji, aweze kupata labda kifungua kinywa au chakula cha mchana.
Hapo kwa abiria kwa kusubiria ni ina uwezo wa kuchukua abiria wangapi?
Ina uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Kwa abiria anaweza kukaa hapo kabisa comfortably kwamba anasubiri usafiri kuondoka au anaingia lakini anasubiri process zingine zikamilike ili aweze kutoka.
Tuzungumze, naona kuna gala pale. Hebu tuambie kuhusu lile gala.
Lile gala ni gala kubwa
na ni component ya uwekezaji wa bilioni 47.
Kabisa kabisa, ni jengo la kisasa kabisa ambayo tunajivunia katika bandari ya Karema. Ina ukubwa wa mita za mraba 2000 na lile gala lina wafanya biashara wa kanda ya Ziwa Tanganyika wananufaika nalo sana, kwa sababu kwa mizigo ambayo inaenda Zambia, unaenda Burundi na ambayo ni ndani ya Tanzania, toka bandari ya Karema unaenda Kabwa, unaenda Kigoma, ana uwezo wa kutunza mizigo siku 14 bila kumtoza chochote.
Free of charge kabisa.
Free of charge. Ili kuweza kuwavutia wafanyabiashara wetu wajisikie kwamba bandari ya Karema ipo kwa ajili yao, na lazima nufaike na uwekezaji wa bandari ya Karema. Na zikipita siku 14 tuanza kumtoza 0.5 ya dola per tani per day. Lakini kwa mzigo ambao unaenda Kongo ni siku 30. Hata mzigo ukiingia ukitoka, wakati analipanga mfanya biashara anatunza mzigo wake siku 30, anagaikia vyombo, akipata anapakia, hatumtozi chochote. Sasa kwa experience yangu sijawahi kuona mfanya biashara yeyote ambaye akaacha siku 14 zikapita na siku 30 zikapita atakuwa sio mfanya biashara akaingia katika kulipia bila sababu yote.
kabisa,
Huwa mara nyingi utakuta zimebaki siku 3, zimebaki siku 5, analipia mzigo unaondoka. Au kwa mfano kama DRC mara nyingi wao ni siku 15 au siku 18 mizigo inaondoka, lakini hamna mzigo ambao ukakaa zaidi ya siku hizo ambazo amepewa free kutunza mizigo yake.
Na facilities za hilo gala linawezesha bidhaa za aina gani?
Ni bidhaa zile ambazo zinazulika kwa jua au kwa mvua au zinahitaji usalama zaidi kuzitunza, tunaweka mle ndani kwa sababu kuna kamera na tuna walinzi hapa mzuri. Kwa kurahisisha zaidi usalama tunaweza tukatunza mle ndani.
Angetile, hebu tuzungumze na wafanyabiashara. Kipi ambacho ni cha zaidi wakitumia bandari ya Karema kwa hivi sasa?
Maisha tu ya eneo husika ambapo ipo Karema yamebadilika, kwa maana kwamba mzunguko wa pesa umebadilika. Sasa ukiacha mzunguko wa pesa, ni kwamba matarajio makubwa yapo sana kwamba tukipata barabara yetu ya lami, ina maana bandari yetu ikianza kufanya kazi fule kama sasa hivi bado wanaona joto, yani unafuu wanaona wa maisha. Je, ikikamilika barabara yetu hapa ni kwamba maisha ya Karema yatakuwa mazuri sana, kwa maana tutapata fursa ya kujenga mahoteli, maduka ya jumla, hata mzunguko wa pesa utaimarika. Vile vile tukirudi katika swala la usalama wa vyombo, zamani kabla ya bandari ilikuwa mizigo anapaki boti kwa ndani pale, anachukua tena viboti vidogo, wanaingia kwenye boti kushusha mizigo kwetu, lakini sasa hivi ni salama, anakuja kufunga kwenye gati yetu hapa kwa usalama kabisa, abiria anashuka au mizigo inashuka na kwa usalama kabisa, na kwa bei ambazo Kabisa, ni rafiki kwa wafanyabiashara wetu.
Na maanake wakimbilie kwamba sasa hivi mnaweka rahisi ili waje wengi.
Kabisa kabisa.
Hebu tuzungumzie hili gati kuanzia kule mpaka huku, urefu wake ukoje na ni meli ya urefu gani inaweza katia nanga?
Gati yetu ina urefu wa mita 150 na ina uwezo wa kufunga meli mbili za urefu wa mita 70 kwa wakati mmoja.
Kwa maana ya 140.
Yes, 140. Sasa unajua ni kiasi gani tumejiandaa bandari ya Karema. Na bandari ya Karema unavyoiona hapa, tuna uwezo wa kuhandle mzigo wa aina yoyote. Hata tuambie bwana kesho mzigo unakuja. Mitambo itashuka hapa, tunapakia mizigo inaenda.
Na hiyo ni kwa upande wa urefu. Vipi kwa upande wa kina?
Wa kina, tuna kina cha mita 5 ambacho kinatosha kabisa kwa meli ya mita 70 kufunga hapa bila shida yote.
Sawa. Kingine mtazamaji wa Wekeza Tanzania, katika bandari hii ya Karema, ukisasa wake imejengewa na mlango. Hebu tuelezee kuhusu ule mlango na ili tuta lililojengwa.
Ndio. Yeah. Hilo tuta ina kazi kubwa sana hilo tuta. Kwanza
Nimepatia lakini kwamba ule ni mlango.
Ule ni mlango kabisa. Umepatia. Kwa sababu ndio mlango wa kuingilia. Tunaweza kulinganisha na feri. As exactly the same to that.
Pale Kigamboni.
Kigamboni pale.
Kwa maana tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam sasa.
Bandari ya Dar es Salaam. Sasa hii hapa nikasema ni Kigamboni. Ila bahati mbaya kwamba upande huu hamna watu wamejenga na upande huu hamna watu wamejenga, lakini mlango ni ule ule. Kwamba ili tuta na kazi moja au mbili. Kwamba kazi kuu kwanza ni kwamba ziwa linapochafuka inazuia mawimbi ya upepo usiingie bandarini, kuzuru meli zetu wakati tumefunga hapa na vitu vyote ambavyo viko ndani ya bandari. Ndio kazi kuu ya hilo tuta. Vile vile inatusaidia kiusalama. Kama unaona sasa hivi jahazi inapita pale, lakini mpaka hawezi kaingia huku tena, akaingilia na kazi za Kwa atapita ni kama mpaka, nasaidia kwamba okay, kumbe mimi shughuli zangu zitakiwe niende zaidi ya hapa, ndio mwisho wangu, huku ni bandari.
za bandari.
Kwa hiyo tuta inasaidia kazi kwamba ziwa likichafuka hapa tunabaki salama, vyombo vyetu vinakuwa salama, lakini vile vile inatusaidia kiulinzi kwamba hamna mtu anaweza kaingia kirahisi kupitia ile tuta.
Kwa upande wa ajira na upande wa uhudumiaji wa mizigo, makisio ya kuhudumia mzigo kwa mwaka hapa baada ya uwekezaji ni yapi, na pengine vipi kwa upande wa ajira kwa vijana?
Kwa upande wa ajira naomba nianze na ile upande wa ajira. Upande wa ajira ni wazi zitaongezeka kwa sababu kazi zitaongezeka, kwa sababu kazi zinahitaji watu. Kwa kazi zitazaa watu, mahitaji ya watu, lazima ajira ziongezeke katika nyanja zote: uhandisi, operation kwa maana uzalishaji, makarani, maoperators, watu wa fire, kila fani watahitajika hapo kufuatana na mahitaji ya kipindi hicho. Tukirudi kwamba ni mzigo kiasi gani, ni kwamba lami itakapoanza kujengwa, na bahati nzuri meneja wangu ametoa maelekezo, bwana sasa hebu andaa mahitaji yetu, matarajio yetu ya vyombo itakavyohitajika, sio lami ifike afu tunaanza kuhangaika kitu gani inahitaji. Na sisi tunaenda sambamba kwamba wenzetu lami inakuja na sisi huku tunaanza mahitaji ya matarajio yetu ya vyombo ambayo itahitajika bandari ya Karema. Kwa hiyo hilo tumejipanga vizuri kwa maana ya ajira na upande wa vyombo vile vile, na tunapangia vyombo na tunahitaji watu kwa sababu
kwa mwaka mnaweza mkahudumia mzigo wa kiasi gani?
Hii kwamba ni
kwa full capacity
siwezi kutaja sasa hivi kwa sababu gani? Utakapojenga hii barabara lazima tuanze kuitangaza upya bandari, tujue tena wenzetu huko kwamba jamani, ile ndoto zetu ile ndoto yetu karibia.
Sasa kwa kumalizia kabisa, uwekezaji mkubwa umeshafanyika na unaonekana kwa macho wa bandari ya Karema. Lakini inaonekana bado kizuizi ni barabara hii ya lami ambayo inatarajiwa kujengwa. Neno lako kwa serikali kwa ujumla?
Naipongeza serikali yetu. Kwanza TPA ambayo ndio taasisi yangu makao makuu, meneja wangu Kigoma, na taifa kwa ujumla kwa uwekezaji mkubwa wa bandari ya Karema, na vile vile kwa kuona umuhimu wa kwanza ujenzi wa barabara ya lami ambayo itajengwa kilomita 100 na 110, na nimeambia kutakuwa na wakandarasi wawili, mmoja ni kilomita 56 na mwingine kilomita 54. Wanakutana Kasekese. Huo si uwekezaji mdogo, ni uwekezaji mkubwa. Ndio utaona jinsi gani TPA Serikali kupitia TPA inajipanga katika uwekezaji wa bandari ili bandari zetu zote ziweze kufunguka na kufanya kazi. Uwekezaji upo na mipango ipo na matarajio ipo na mipango ambayo inaenda kutekelezeka.
Nikupe ofa ya kuongea na wafanyabiashara. Ndio lengo la Wekeza Tanzania. Unawaambiaje wafanyabiashara?
Naambia wafanyabiashara ile ndoto yetu very soon itaenda kutimia.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Angetile Mwansasu akitueleza kwa undani juu ya uwekezaji uliofanyika katika bandari hii ya kisasa katika maziwa makuu, bandari ya Karema. Na kwa sababu lengo la Wekeza Tanzania ni kuibia siri ya uwekezaji, mtazamaji, nyuma yangu kuna boti. Hili boti upande ule wa pili wa ziwa kuna mtu amewekeza hoteli. Kwa hiyo ukija hapo unabebwa na boti, alafu upande wa pili unapelekwa kwenye hoteli, unalala, baada ya kulala unarudi. Kwa hiyo hizo ndio fursa ambazo utazipata Karema ukifika. Nimekuibia siri, siwezi kutajia hoteli, lakini ndio nimekuibia siri ya fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo ziko katika maeneo haya. Na ndio lengo la Wekeza Tanzania, tukufikishe site ukiwa sebleni kwako. Sasa twende tukazungumze na mmoja wa wasafirishaji. Bandari bado haijachangamka sana, lakini hebu atupe uzoefu wake, hali ikoje kwa ujumla. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, nimebahatika kukutana na msafirishaji anayetumia bandari hii ya Karema ambaye atatupa uzoefu wake. Haijaanza kuchangamka sana, lakini baada ya yeye kuanza, vipi uzoefu wake ukoje? Karibu, hebu tuambie, mtumiaji wa bandari ya Karema. Mwanzo kwanza tupe uzoefu. Mwanzo ilikuwaje na sasa hivi hali ikoje?
Kwanza ujio wa bandari hii umeleta changamoto nzuri sana katika maeneo haya ya wakazi wa maeneo ya tarafa nzima ya Karema na mwambao kwa ujumla wa Ziwa Tanganyika. Kwa sababu wakati harakati za ujenzi zinaanza, vijana wengi wamekuwa wakipata ajira katika kujitolea katika shughuli nzima za ujenzi wa bandari. Kwa hiyo ujio wa watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa na vijana walio hapa waliopata ajira katika shughuli nzima za ujenzi ulisababisha changamoto kubwa na mabadiliko ya eneo hili, ikiwa ni pamoja na mzunguko mkubwa wa kifedha katika eneo hili la Karema.
Vipi kwa upande wa usafirishaji, wewe ambao unasafirisha mizigo gani hasa kwa sasa unasafirisha na hali ikoje?
Mizigo kwa sasa inayosafiri zaidi hapa tunaosafirisha ni mchele na dagaa kiasi zaidi mchele. Na mchele hapa zaidi tunasafirisha kwa kwenda DRC na kwenda Kigoma. Kwa kutumia usafiri wa maboti. Kwa sababu hivi sasa hatuna meli, kwa hiyo usafiri mkubwa hapa ni kutumia hizi boti.
Na vipi umeongezeka?
Usafirishaji umeongezeka. Umeongezeka kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwa na imani kwanza kwa usalama wa eneo hili, kwa sababu eneo liko katika uzio mzuri ambapo unaweza kusafirisha mzigo wako ukiwa na uhakika wa kwamba eneo hili haliwezi kupata zoruba yoyote ya kukabiliana na upepo mkali aidha mawimbi makubwa. Kwa hiyo pakiaji mzigo katika eneo hili la bandari ya Karema umekuwa na imani ya kiusalama zaidi. Kwa hiyo watu wengi wanajenga imani kwamba akipakilia mzigo wake katika bandari hii ni salama zaidi, hata pale ambapo upepo unaweza ukawa mkali zaidi na wimbi likiwa kubwa zaidi, bado mzigo utaendelea kuwa eneo, utakuwa katika eneo salama ambalo hatakuwa na mashaka nalo.
Unaushauri nini serikali ukiwa kama msafirishaji kwa baada ya tangu ianze hii na unachokiona?
Ushauri wangu kwa serikali, Kwanza ninaamini baada ya mabadiliko ya matengenezo ya barabara, naamini eneo hili aidha bandari hii ya Karema inaweza kuwa na mabadiliko makubwa sana, na faida kubwa ambayo katika wakazi wa eneo hili tunaamini kama barabara itakuwa imetengenezwa kwa kiwango hicho cha lami, wageni wengi watahamia katika maeneo haya, kwa sababu watu wengi wana viwanja sasa hivi, washakuja kununua viwanja, wanasubiria zile fursa zikamilike. Kwa hiyo watu wengi tunaamini watahamia katika eneo hili. Kwa hiyo kutakuwa mabadiliko makubwa ya kiuchumi na watu wengi watakuja kuwekeza. Watu wengi naamini watajenga magesti, maduka makubwa, uwekezaji wa viwanda katika shughuli mbalimbali, kitu ambacho kinaweza kusababisha uchumi wa eneo hili kupanda na watu maisha kubadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni msafirishaji lakini mkazi wa eneo hili la kata ya Karema ambaye alikuwa anatupa uzoefu wake baada ya uwekezaji huu uliofanywa mkubwa na serikali, lakini vipi kwa upande wa usafirishaji, lakini uchumi kwa ujumla katika eneo hili la Karema. Na ametoa ushauri wake, kikubwa kinachoonekana ya barabara ya lami inasubiriwa kwa hamu ambayo inaelezwa hivi karibuni ujenzi utaanza ili uwekezaji huu mkubwa wa bilioni 47.97 uanze kuzaa matunda, kwa maana ya mizigo mingi ianze kuingia majini na kutoka majini kwenda nchi kavu. Ilikuwa ndio lengo la Wekeza Tanzania, mtazamaji wa TBC1, ambapo leo tulikuwa tunakuonyesha bandari ya kisasa zaidi kwa ukanda wa maziwa makuu hapa nchini, nao ni bandari ya Karema, na ni matumaini yangu umeona thamani ya fedha ya uwekezaji ambayo imewekwa katika bandari hii. Lakini pia tulikuwa tunakuletea fursa, tumefika mpaka huku ili wewe mtazamaji uweze kuona fursa za uwekezaji, na ndio lengo kubwa la Azania Bank. Azania Bank wanatufikisha maeneo mbalimbali, sekta binafsi, lakini kwa upande wa serikali, ili uweze kuona fursa za uwekezaji na uende pale Azania Bank ukachukue mtaji. Wao wako mbele kabisa kuhakikisha kwamba unapata mtaji ili uweze kuwekeza katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya uchukuzi kama hivi. Nikushukuru sana kwa kutazama Wekeza Tanzania. Nishukuru sana Azania Benki, nimshukuru sana mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1, uendelea kutazama Wekeza Tanzania. Lakini pia ukienda kwenye chaneli yetu ya YouTube, andika TBC Online, search pale Wekeza Tanzania, utakutana na vipindi mbalimbali vya uwekezaji na unaweza ukajionea uwekezaji unavyoendelea hapa nchini.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.